Na hii ndio sababu haishangazi kuona kuwa Wizara ya TAMISEMI imekuwa ikiongoza kwa kutengewa fedha nyingi. Kwa mfano, katika bajeti ya mwaka huu wa fedha, TAMISEMI imetengewa shilingi trilioni 7.3, takriban asilimia 20 ya bajeti yote ya serikali ambayo ni trilioni 36.3. Ni kwa kuzingatia hayo yote, napenda nitumie fursa hii kuahidi kuwa serikali itaendeleza ushirikiano na mamlaka za serikali za mitaa. Tutaendelea kupeleka fedha kwenye mamlaka za serikali za mitaa kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo na kuboresha huduma za jamii kwa wananchi. Tutaendelea kuleta wataalamu wa kada mbalimbali na kuwajengea uwezo. Zaidi ya hapo, kwa kadri uwezo wa serikali utakavyokuwa ukiongezeka, tutaendelea kuangalia maslahi ya waheshimiwa madiwani na watendaji wengine kwenye halmashauri zetu. Kwenye bajeti ya mwaka huu wa fedha, serikali imeridhia waheshimiwa madiwani kuanza kulipwa posho la kila mwezi, na hii itasaidia madiwani sasa kuacha kuhangaika na vile vijifedha vinavyokusanywa kule kujilipa kwenye maposho. Posho yenu tayari imehakikishwa ipo.